Kipindi hiki cha Ongea na PSPTB kinaletwa kwenu na Okadeco na Lupimo Sanitarium Clinic.
Come te può capì chi te va bene? Se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Papà l'americano, papà l'americano, papà l'americano.
Kama umeteseka sana na magonjwa sugu ya kisukari, vidonda vya tumbo, presha, moyo kutanuka, wanaume kwa wanawake kukosa uwezo wa kupata watoto na magonjwa mengine mengi, basi huna haja ya kuhangaika tena. Lupimo Sanitarium Clinic ndio suluhisho la afya yako. Ni kituo cha tiba asili kinachopatikana Sinza Mapambano, Dar es Salaam, nyuma ya sheli ya GBP, kisichokuwa na longolongo, kikiwa kimesheheni wataalamu wanaotibu magonjwa yote sugu, huku wakitumia dawa zilizotengenezwa kutokana na matunda, mboga mboga, majani ya maua na tibalishe. Wako wazi Jumatatu mpaka Jumamosi saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni, Jumapili saa 5 asubuhi hadi saa 11 jioni. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0672666601 au 0742120577. Wahi leo Lupimo Sanitarium Clinic uweze kutibiwa na kupona.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Ongea na PSPTB? Kwa siku ya leo utajiuliza kipindi hiki ni kipya, tumekuja hapa kukuelimisha mambo ya ununuzi na ugavi. Basi nitaongea na wataalamu wa mambo ya ununuzi na ugavi. Na kwa kuanza nimetembelewa na mkurugenzi mtendaji wa PSPTB, Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi Tanzania, Bwana Clemence Tesha. Bwana Tesha, karibu sana katika studio zetu.
Nashukuru sana mtangazaji.
PSPTB, watu wengi wanataka kuifahamu, jamii kwa ujumla wanataka kujua nini maana ya PSPTB. Hebu ieleze jamii, watu waambie nini maana ya PSPTB.
Nashukuru sana. Kabla sijaongea habari za PSPTB, labda ningetoa historia nzima ya fani hii ya ununuzi na ugavi katika nchi yetu ya Tanzania. Kunako mwaka 1977 palikuweko na kikundi cha watu kiliona kwamba kuna haja ya kuwa na taaluma katika nchi yetu ya ununuzi na ugavi. Kwa hivyo wakawasiliana na taasisi zinazohusika, hasa ilikuwa ni utumishi wa umma, kuweza kuona kwamba namna gani hawa watu wangeweza kutambulika. Kwa hivyo ikaundwa kamati maalum iliweza kupitia na kuchambua na kuona kwamba kuna haja ya kuwa na taaluma katika nchi yetu. Wakati huo kulikuwa na kitu kinaitwa NAMDAC ambacho kilikuwa kinashughulikia mambo ya awards, na vile na SCOA ilikuwa inashughulikia mambo ya awards. Wakakubali kwamba hii ni taaluma iweze kaundiwa namna ya kuweza kuwekwa katika nchi yetu ifahamike kama taaluma nyingine. Ndio ikaundwa kamati ambayo ilitengeneza taratibu na misingi ya kuweza kuwa na bodi ambayo inasimamia taaluma hiyo. Na bodi hiyo kwa wakati huo ilikuwa inaitwa ni bodi ya taifa ya usimamizi wa vifaa, au kwa Kiingereza National Board for Materials Management. Sasa ile bodi ilivyokaa ikaendelea kufanya kazi, lakini pakawa na taratibu za kufanya mageuzi, na mageuzi ya kisiasa na kitaaluma yalikuwa yanaendelea katika dunia nzima, ikageuza kwamba sasa ni muhimu sasa na Tanzania tukawa na wataalamu wa ununuzi na ugavi. Na ndio hapo chimbuko lilivyokuja la kubadilisha sheria ya NBMM kuweza kupata sheria mpya ya PSPTB ambayo ilianza kufanya kazi mwaka 2007. Kwa hivyo mwaka 2007 ndio tukawa na hii bodi ya PSPTB ambayo ndio bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, na Kiingereza chake ni Procurement and Supplies Professionals Technicians Board.
Watu wengi wanasikia sana ikiitwa PSPTB, PSPTB, lakini wengine hawaelewi kazi za PSPTB katika jamii ya Tanzania. Ni zipi hizo kazi za PSPTB?
Kazi za PSPTB naweza nikaweka majukumu haya katika sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza ni kuendeleza taaluma, professional development, na sehemu ya pili ni kutathmini taaluma, kufanya mitihani na kuhakikisha kwamba wanataaluma wanawasajiliwa. Sasa hii ya professional development inashughulika hasa na kusajili wataalamu na kuweza kuona kwamba wataalamu hao wote wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi kwenye nchi yetu wamesajiliwa na wanapewa mafunzo ya hapa na pale kwa ajili ya kuendeleza taaluma yao, kwa sababu Kitu tulichosoma mwaka juzi sio sawa sana tutakachosoma mwaka kesho kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Kwa hivyo hawa watu wanapewa program ambayo tunaita ni CPD, yani Continuous Professional Development Program, ya kuweza kuwapa yapi mapya yaliyotokea katika nchi yetu na katika dunia waweze kuwa sawasawa na taaluma inavyokwenda na jinsi ambavyo teknolojia inavyobadilika. Sasa hii ndio inashughulika na mambo ya development. Nyingine ni ya mitihani, ambapo ni kazi jukumu kubwa vile vile. Mitihani ni kutahini watu wote ambao wanapaswa kusajiliwa kwa ajili ya kufanya kazi za ununuzi na ugavi. Tunaamini kwamba ili mtu aweze kufanya kazi za ununuzi na ugavi sawa sawa, lazima awe amebobea kwenye taaluma. Ili kumbobesha kwenye taaluma, kuna mitihani ambayo inajaribu kuangalia kiwango cha elimu na kiwango cha taaluma alichopata, na ndio hii tutafanya mitihani ya taaluma kuweza kuhakiki na kuwaje. Baada ya kupata mitihani na kufaulu, ndio sasa wanasajiliwa katika ngazi mbalimbali, na zipo nyingi tu. Kuna za taaluma na kuna technicians ambazo zinasajili watu kutokana na kiwango cha elimu alichokuwa amekipata.
Na umesema kwamba watu wanamaliza vyuo wanajisajili katika bodi ya PSPTB ili kupata kutambulika. Je, bodi ya PSPTB ina nafasi gani kwa wataalamu wake ununuzi na ugavi Tanzania katika kuwasaidia changamoto wanazokutana nazo katika maeneo yao ya kazi?
Changamoto nyingi ambazo wanataaluma wanakutana nazo, nyingine zinaweza kutatulika kirahisi na nyingine zitatulika kwa ugumu, zinahitaji mikakati ya muda mrefu. Hizi mikakati ya muda mfupi ni wao kupewa uelewa na kupanua uelewa wa kipi ambacho wamekwama. Kwa mfano, mtu anaweza amekwama kutokujua maelekezo ya sheria au ufafanuzi kuhusu sheria. PSPTB tuko pale kusaidia watu kufahamu sheria inakwendaje, na tunasaidiana na wenzetu wa PPRA kuweza kuonyesha kwamba taaluma yetu ya ununuzi na ugavi, wanaofanya kazi hizi zote wanaelewa vizuri sheria na misingi ya sheria ili iweze kufuatwa vizuri. Ile nyingine ya mbali ni ile kuona kwamba mtu hawezi kuifahamu changamoto yake sawa sawa, tunaifanyia utafiti. Tukishafanya utafiti tunakuja na majibu kwamba ni nini cha kuweza kusaidia kuondoa hilo tatizo. Kwa hiyo tunampa ile majibu kwamba tatizo lako ni hili, kwa majibu haya yanaweza kusaidia kuondoa tatizo katika sehemu yako ya kazi. Sasa akichukua yale majibu ambayo tumempa akiyatumia na kutoka kwamba changamoto ile ameweza akaipita kirahisi.
Pia kuna umuhimu gani wa mtu kusajiliwa na bodi ya PSPTB na pia tofauti ya yule ambayo amesajiliwa na ambayo hajasajiliwa akiwa makazini?
Umuhimu upo sana. Kwanza ni matakwa ya sheria, kwamba sheria inamkataza mtu asifanye kazi bila kusajiliwa. Kwa hivyo hiyo ni moja. Na yule ambaye hakusajiliwa akifanya kazi bila kusajiliwa, ina maana kwamba anakosa kitu cha msingi sana. Kwa mfano, anavyosajiliwa anakuwa amepewa miiko ya kufanya kazi, huyo atakuwa ameikosa. Kwa hivyo atakuwa anafanya kazi bila kufuata miiko. Sasa misingi hiyo ndio inaleta matatizo yanatokea kwenye ununuzi, unakuta kwamba sehemu nyingi zinakuwa na upotevu wa vitu mbalimbali, ununuzi kiholela, na vivyo wakati mwingine ununuzi usiozingatia maadili, kwa sababu huyu mtu tu hakuweza kupata miongozo ile ambayo anapewa mtu ambaye amesajiliwa. Kwa misingi tunasisitiza kwamba hao wote wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi waweze kusajiliwa na bodi na wapate miongozo. Maana anavyosajiliwa moja kwa moja pale pale anapewa mwongozo wa kazi kwamba katika kazi yako maadili haya na haya lazima uzingatie. Usipozingatia kuna adhabu mbalimbali ambazo unapaswa kupata. Sasa ili kukwepa hizi adhabu ni vizuri mtu akazingatia haya maadili na akafanya kazi kwa kufuata maadili, ambapo hapo akishafanya hivyo anajenga uchumi wa taifa letu. Na tusingependa kuona vitu vibovu vibovu vinaingia kwenye nchi yetu na vikawa kwamba vinaharibu hata utendaji wa watu kwa sababu tu mtu azingatie maadili. Kama mnunuzi akienda kanunua alafu anakuta kwamba vitu vilivyonunuliwa ni vibovu, yani havikidhi kiwango, yeye anatuharibia taaluma. Kwa hiyo ni vizuri afuate kitu kinachotakiwa kwa kuzingatia kiwango, aweze akanunua na ili mlaji wa mwisho afaidike kuliko kununua. Kwa mfano kununua spare mbovu, wengi wanasema siku hizi ni fake. Ina maana kwamba ikiingia kwenye kuwekwa kwenye mashine, badala ya kufanya kazi masaa 48 kuendelea mpaka 200 na kitu, inafanya kazi masaa 6, inabidi aka replace nyingine. Hiyo itakuwa ni upotevu wa fedha za serikali na fedha za umma. Sasa hiyo ndio kitu tunasema kwamba mtu akiwa amesoma maadili hawezi akafanya hicho kitu, akiona hiki kitu ni fake anakiacha, anasema nikitaka kitu ambacho kina quality ambacho kinayofaa.
Mtazamaji, unatakiwa usome maadili. Ukisajiliwa na bodi ya PSPTB utapata kufundishwa vitu gani, upate kufununua kwa kufuata mfumo upi na sheria ya manunuzi inazungumza vipi. Bwana Tesha, pia katika ununuzi na ugavi kuna taasisi ambazo zinaingiliana kwa namna moja au nyingine na kuna leta mkanganyiko, watu wanashindwa kuelewa hiki kinafanya nini. Na mojawapo ni tofauti kati ya PSPTB, GPSA, PPRA, PPPD na PPAA. Watanzania wanataka kujua tofauti na mipaka ya hiki na hiki na hiki.
Aha. PSPTB naweza nikasema kwa kifupi kwamba ni taaluma, ni chombo ambacho kinapika wafanyakazi, kinawatengeneza kwa kuwapa misingi ya elimu, misingi ya taaluma kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Sasa wakishakuwa wameiva ndio wanaingia kwenye soko. Na PPRA wanahangaika zaidi na mifumo na taratibu na sheria za ununuzi. Kwa hivyo ina maana kwamba hawa watu waliopikwa na PSPTB wanaenda kufanya kazi katika mifumo ambayo imeandaliwa na PPRA. Na kuna taratibu ambazo zimewekwa, sheria na pamoja na makabrasha ambayo yakuweza kufanya kwa ajili ya kununua vitu mbalimbali na kutunza vitu mbalimbali. Hivyo vyote vinaandaliwa na PPRA. Kwa mfano tenda wanapaswa kufanya kwa siku ngapi, wanapaswa kufuata sasa hizo taratibu ambazo zimeandaliwa na PPRA. Kwenye GPSA ni taasisi ya serikali ambayo inashughulika hasa na ununuzi wa vifaa vya serikali. Mahitaji yote ya serikali kuanzia magari mpaka vipuri mpaka spare parts mpaka stationaries, wao ndio wanashughulika navyo. Wananunua kwa ajili ya serikali. Na hiyo yote ni kujaribu kusaidia kupunguza gharama. Unavyonunua kwa wingi kuna faida unapata pale ambazo zinapunguza gharama za ununuzi. Kwa hiyo serikali inafaidika kwa kutumia taasisi yake ya GPSA. Na imeingia katika mikataba na watu mbalimbali wa kuweza kutoa vitu kwa niaba ya serikali, kwa kuweza ili serikali ipate, lakini kwa niaba ya kutumia mikataba ya GPSA. PPD ni taasisi au ni chombo kimewekwa kwa ajili ya kuunda sera. Ununuzi lazima uwe na sera ama kuwa na msimamizi wa hizo sera. Kwa hivyo huyu anaangalia sera zinakwendaje, wapi pamebadilika, anaweza akabadilisha mara kwa mara. Kwa hivyo anaweza akapitia taratibu na sera za ununuzi katika nchi zingine, akaona kwamba kwenye nchi yetu panahitaji upungufu fulani, anaweza akatoa mapendekezo ya kurekebisha. Hapo sera inarekebishwa. Sasa katika ununuzi na ugavi kuna kuangalia, je, nani anafanya vizuri, nani anafanya vibaya. Sasa pale ambapo bida au mzabuni anakosea, anakosewa au anakosea, kuna chombo kimewekwa mahususi kwa ajili ya kusikiliza malalamiko. Hichi ndio kinaitwa PPAA. Kwa hiyo yoyote ambaye anakosewa katika utaratibu wa ununuzi anakwenda kulalamika kule. Kwa hiyo wale wana mamlaka ya kupitia na kuona kwamba je, mchakato wa ununuzi ulikwenda sawa. Kama una matatizo, wana maagizo wanayotoa kwa yule aliyekosea. Ile ya kwanza ni kwamba kama ni taasisi nunuzi imekosea, wanaweza kaagiza kwamba kufutwa zabuni karudiwa upya, au wakatoa adhabu kwa yule aliyekosea ili akamlipa yule ambaye analalamika kwamba imekuwa vipi. Na kama yule analalamika kitu ambacho hakina mashiko, Waswahili wanasema, inabidi naye ifutwe, itupiliwe mbali. Na hiyo ndio misingi ambayo inatofautisha kazi zetu hizi. Lakini wote kwa pamoja tunafanya kazi kwa kushirikiana ili kuweza kujenga taaluma kwa sawa sawa.
Mtazamaji, bado unaangalia kipindi cha Ongea na PSPTB. Bwana Tesha amezungumza kwamba tofauti ya GPSA, PPD pamoja na PPAA. Sasa basi nitatafuta nafasi niwaite GPSA katika kipindi cha Ongea na PSPTB, PPRA na wengine wanaohusika na mambo ya ununuzi na ugavi katika kutueleza kwa undani zaidi. Je, ununuzi na ugavi wanaofanya vipi? Bwana Tesha anazungumzia PSPTB. Amegusia wengine kuonyesha tofauti ya PSPTB na hawa wengine. Narudi tena kwako Bwana Tesha. Watu wamesema ni lazima wasajiliwe na bodi yetu ya PSPTB. Na kwenye kusajiliwa kuna kupata cheti au certificate. Je, muundo wa sekretarieti ya ajira inatambua cheti kinachotolewa na PSPTB? Na kama inatambua, inakuwaje katika swala zima la mishahara?
Ya, ni kweli katika kwa sababu zote hizi taasisi za serikali na sheria yetu, sekretarieti ya ajira wanaijua, wanaifahamu vizuri, na wanavyoajiri wanatumia vile vile vigezo ambavyo vimewekwa na bodi. Kwa mfano ukiangalia matangazo ambayo wamekuwa wakiyatoa, wanasema lazima mtu wa kuajiriwa awe amesajiliwa na bodi. Na bahati nzuri tuliwahi kukaa nao vikao vya karibuni kuelezana juu ya umuhimu wa kuajiri watu ambao wamesajiliwa, wameelewa. Sasa swala la mishahara ni taasisi nyingine inapanga mishahara, na hiyo nayo inazingatia. Kwa mfano juzi tu nilisikia kwamba Wizara husika walijaribu kufanya marekebisho ya kuangalia viwango vya mishahara, na nafikiri kuna bodi inashughulika na mishahara, na hii yote hii inaangalia uwezo wa taaluma na kuna taaluma inakwendaje, kuona kwamba hawa na taaluma hawa ni sawasawa na wataaluma wengine kokote katika nchi yetu na kokote katika dunia, na vivyo inalingana vivyo na wataaluma wa taaluma zingine, ili kusiwe na viwango tofauti tofauti kati ya mwanataaluma wa ununuzi na ugavi na mwanataaluma wa fani nyingine kama vile udaktari, uinjinia au uhasibu au utawala, angalau zilingane. Kama wote wamepata degree moja ya kulingana, ambapo tunasema ni degree ya kwanza, basi mishahara yao inakuwa iko sawa. Na nina uhakika kwamba viwango vya kuanzia kwa sasa hivi vya mishahara ya watu wote wanaotoka vyuoni vimelingana kwa kupitia taratibu ambazo zimewekwa. Sasa ile mtu kupanda kushuka inategemea sana juhudi yako katika kazi. Kama unavyoingia kazini leo, unaweza ukaingia kazi ukaanza kazi kama afisa ununuzi, lakini kutokana na utaratibu na uchapaji kazi kuna kupandishwa vyeo. Unaweza kupanda vyeo, kuna kupanda kwa mserereko kutegemea na juhudi ya kazi, na ukajikuta kwamba umeshakuwa mkurugenzi au meneja wa ununuzi kwa muda wa miaka 3, 4 mpaka 5. Lakini kuna mwingine ni mvivu, akila akipewa kazi unakuta yeye kazi yake ni kukaa tu, hakuna watu wanasema hakuna deliverables. Kwa hiyo hawamfikiri mapema kwa sababu kupanda vyeo. Sasa hizo ni vitu ambavyo vinategemeana na mtu anafanyaje kazi. Na hiyo kupanda vyeo na kutokupanda vyeo inategemeana vile vile na kwamba na mfumo wa ajira ukoje, vile vile na mfumo wa uendeshaji ukoje katika taasisi husika. Kama ni hizi ambazo zinafuata taratibu za serikali kwa kutumia kamusi na nini na nini, wanawapandisha vyeo kutokana na uzoefu kazini wa miaka 2 3 na vile vile utendaji bora. Kama utendaji sio bora, saa zote wewe unakuwa unahangaika na kutafuta 10%, uweze kufanikiwa mbele. Kwa hiyo cha msingi nawasisitiza kwamba ni watu kufanya kazi kwa juhudi, na hii itawasaidia kuweza kufikiriwa katika kupanda nafasi zao za kazi.
Hivi karibuni kupitia vyombo mbalimbali vya habari tumesikia taasisi yako PSPTB imepata tuzo ya kimataifa ambapo inatambulika kimataifa. Je, kupatikanaji wa tuzo hiyo ya kimataifa inawasaidiaje wataalamu wa ununuzi na ugavi ambao wamesajiliwa na bodi yako ya PSPTB?
Sawa, labda nianzie hivi kwamba kabla tujapata hii tuzo, watu walikuwa wanahitimu kwenye fani yetu hii wengi tu wanasambaa dunia nzima. Haina maana kwamba mtu akisha faulu mitihani aina yote ile analazimika kubaki Tanzania. Na wengine wanahama, wanakwenda nchi zingine, wanafanya kazi kwenye nchi hizo za Kiafrika, hata Ulaya mpaka Marekani wanakwenda. Sasa wanavyotaka kujiendeleza kimasomo, hata kama wafanyi kazi, pengine ndugu yake anafanya kazi kule au amepata nafasi ya kujiendeleza kimasomo akaenda hizo nchi za ughaibuni, wanatuuliza sisi, je, hii mliompa huyu mtu CSP au CPSP ni sawa sawa na kitu gani katika University ya Dar es Salaam? Au tunawajibu. Tukishapewa wajibu, unakuta yule mtu anapewa kipaumbele katika kuendelea na mafunzo. Sasa tukaanza kufikiri kwamba kama bodi kuna taasisi nyingi za kimataifa ambazo zina vigezo ambavyo mtu akishavifikia vile vigezo, haya maswali ambayo tunaulizwa kila siku pengine yangeweza kupungua. Tukaanza utaratibu wa michakato. Mwaka jana tukasajiliwa kama affiliate member, yani member mshiriki katika taasisi moja ya kimataifa ambayo inaitwa ni International Federation of Purchasing and Supplies Manager. Ni shirikisho la kimataifa la wataalamu wa ununuzi na ugavi. Sasa tu bodi yangu ilipitisha syllabus mwaka jana mwezi Januari, ambayo itaanza kutahiniwa mwaka huu mwezi Novemba kwa mara ya kwanza. Tukasema sasa hii syllabus tungejaribu kuongea na hawa watu wetu wa kimataifa ambao walituona kwamba wangeweza wakatusaidia kuichambua na kuilinganisha, kuona kama je inafaa au haifai, watupe mwongozo. Tukaipeleka syllabus, wakaangalia, wakaichambua na baadaye wakaja kwetu kuja kutukagua. Wakaona tumeweza kukidhi vigezo vya kimataifa na wakatupa ile tuzo la kimataifa. Ni imani yangu kwamba kupata hili tuzo, wataalamu wetu sasa watakuwa wametambulika kimataifa na wanaweza kutumia kigezo hicho cha kutambulika kimataifa kuweza kufanya kazi nje ya nchi zetu kirahisi zaidi. Tuna Jumuiya ya Afrika Mashariki imeanza, itahitaji wataalamu. Pengine hii certification ambayo tunaita ni global certification inaweza vile ikawa ni mojawapo ya Faida ya kuwa mwanataaluma kwa kupitia PSPTB ukaweza kutambulika kirahisi. Na imani baada ya kuwa na hizi, wale wataalamu wetu watakaotoka nje ya nchi wakiwa na vyeti hivi ambavyo vitakuwa na nembo hiyo ya kimataifa, havitakuwa na maswali mengi ya kuuliza tena taaluma hii inalingana vipi na chuo fulani sehemu fulani, watatambua moja kwa moja. Na hiyo itatusaidia vile vile sisi kama wanataaluma kuweza kuona kwamba taaluma yetu imeanza ikiwa ndogo, changa, haifahamiki. Sasa imeshafahamika, ikafahamika ndani ya mipaka yetu, ikafahamika East Africa, kwenye mipaka ya East Africa. Sasa imevuka mipaka mpaka imefika kimataifa. Mimi naona ni fahari kubwa kwa taifa letu kuweza kuwa na taaluma hiyo na kuweza kutambulika kwa namna hiyo. Kwa hiyo niwaombe wanataaluma wenzangu waweze wakashiriki na kuendelea kufanya mitihani ya bodi. Sasa bahati nzuri ni kwamba taaluma ununuzi na ugavi inafanywa na watu wote. Sina maana kwamba ni kila mtu, hapana, ni watu wote ambao wamesoma kusoma taaluma ununuzi na ugavi, au umesoma uhandisi, umesoma utawala, umesoma uhasibu, umesoma uchoraji au architect, au umesoma udaktari au famasia. Unavyotaka kufanya ununuzi, unakuja kwetu, tunakutathmini vyeti vyako na kukupa mitihani michache ambayo inahusiana na taaluma ya ununuzi na ugavi. Baada ya hapo unafanya kazi kihalali, kwa sababu umeshapata uzoefu, ukapata na mbinu za kununua kwa kutumia utaalamu. Ni muhimu sana kununua kutumia utaalamu. Ikumbuke kwamba unapotumia utaalamu katika kununua, wengi wanasema kwamba ukisave shilingi moja kwenye ununuzi, hiyo moja kwa moja inaenda kwenye faida. Haina tena kusema kwamba hii ni nini na nini, ni moja kwa moja ni faida kwenye taasisi, kuliko ile kusema kwamba umesave kwenye uuzaji, utakuja kuondoa hapo gharama na nini, kwa hiyo haitakuwa tena shilingi moja, ile itakuwa imeshapungua. Kwa hivyo ndio hivyo.
Bwana Tesha, nikushukuru sana kwa kuja kwenye studio zetu za Ongea na PSPTB, na niwapongeze Bodi ya Ununuzi na Ugavi PSPTB kwa hatua mliofikia na kutambulika kimataifa.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Ongea na PSPTB, tupate mapumziko mafupi, tupate maneno mazuri kutoka kwa wadhamini wa kipindi hiki. Nitarudi tena tusikilize wataalamu wengine wanazungumzia nini fani hii ya ununuzi na ugavi. Hii ni Ongea na PSPTB. Karibu.
Kama umeteseka sana na magonjwa sugu ya kisukari, vidonda vya tumbo, presha, moyo kutanuka, wanaume kwa wanawake kukosa uwezo wa kupata watoto na magonjwa mengine mengi, basi huna haja ya kuhangaika tena. Lupimo Sanitarium Clinic ndio suluhisho la afya yako. Ni kituo cha tiba asili kinachopatikana Sinza Mapambano, Dar es Salaam, nyuma ya sheli ya GBP, kisichokuwa na longolongo, kikiwa kimesheheni wataalamu wanaotibu magonjwa yote sugu, huku wakitumia dawa zilizotengenezwa kutokana na matunda, mboga mboga, majani ya maua na tibalishe. Wako wazi Jumatatu mpaka Jumamosi saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni, Jumapili saa 5 asubuhi hadi saa 11 jioni. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0672666601 au 0742120577. Wahi leo Lupimo Sanitarium Clinic uweze kutibiwa na kupona.
Tunarudi tena kwa Bwana Tesha atuambie mawili matatu, ana wito gani kwa Tanzania? Bwana Tesha, ushauri wako kwa wataalamu wa ununuzi na ugavi na Tanzania kwa ujumla.
Mimi naungana moja kwa moja na wenye viti hawa wawili ambao mmoja alitangulia na mwingine tunamaliza muda sasa hivi, kwamba taaluma inatakiwa kujengwa na wenye taaluma. Kwa hivyo watu tuzingatie taaluma, tuweze kwenda na taaluma, na tunahitaji ushirikiano mkubwa sana katika kuandaa taaluma hii isonge mbele. Na vile vile taaluma hii ni mojawapo ya sehemu ya ajira, vile vile ipewe kipaumbele na serikali iweze kuiangalia vizuri zaidi kwa kuweza kutoa kipaumbele kwa wanataaluma hawa wafanye kazi yao. Wakifanya kazi yao vizuri, na imani kabisa tunaweza tukaondoa matatizo madogo madogo yanayojionyesha sasa hivi ya kutokuwa na ununuzi ambao hauzingatii maadili. Lakini bado nasisitiza na natoa wito kwamba hawa wote ambao wanasoma kwenye taasisi ambazo tumezitaja zimetajwa na wenye viti hawa za mafunzo, Wakimaliza mafunzo yao wajiunge na PSPTB kwa sababu ndio mwelekeo wa taaluma. Pale ndio kuna kwa jiko la mwisho la kupika ukaiva vizuri sana ufanye kazi yako kitaaluma. Mwenyekiti vile vile alizungumzia habari za usajili ulivyokuwa unakwenda na ongezeko linavyokwenda, lakini bado kasi ni ndogo. Ningependa tu wale wote wanatoka kwenye vyuo waone umuhimu wa kuweza kusajiliwa kama wenzao wa taaluma zingine wanavyokwenda kusajiliwa, inapendeza. Kwa hiyo ukiwa daktari ukimaliza lazima uingie kwenye mkondo wa kusajiliwa moja kwa moja, na sisi hiyo taratibu tumeshaianza kama mwenyekiti alivyoelezea. Kwa hiyo tuende kwa kuweza kusajiliwa. Wanataaluma wenzangu, karibuni muone PSPTB ni yenu na itajengwa na nyewe wenyewe, hakuna atakayetoka nje aje akajenge taaluma yetu. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kujenga taaluma yetu.
Kwa mara nyingine nakushukuru sana sana Bwana Tesha, na siku nyingine usituchoshe kwa sababu watazamaji watakuwa wanatusumbua, wanatuambia tunataka kuelewa mengi mengi zaidi yanafanyika kwenye Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi Tanzania, yani PSPTB. Tunapokuwa tunakuhitaji usituchoke, ukaribie katika studio zetu za Ongea na PSPTB. Karibu.
Nitakuwa tayari saa zote, na hata kama ni usiku wa manane nitakuja, natetea taaluma yangu. Nataka taaluma hii ieleweke, na wengi wanasema mpaka kieleweke. Tuwe na taaluma ambayo inathaminiwa na wanataaluma hawa waweze kufanya kazi kwa kufuata haki za misingi na bila kuingiliwa ingiliwa.
Mtazamaji wa Ongea na PSPTB, huyu ni Bwana Tesha Clemence Tesha, mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi Tanzania PSPTB. Ameongea mengi mengi sana na anasema mpaka kieleweke. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Kumbuka tu naitwa Shamim Ali. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Ongea na PSPTB, kipindi bora cha ununuzi na ugavi Tanzania. Kwa heri.